Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu bado anazidi kuwa mengi sana hapa kwa Esma Platnumz baada ya Esma kuwa bwana ameandika hapa, ametoa pole zake kwenda kwa Costa Titch pamoja na AKA, kwa sababu tunafahamu Costa Titch bwana, siku ya jana night alipokuwa katika performance jukwaani kabisa alianguka na kufariki hapo hapo ghafla tu benivo, kitu ambacho kiukweli watu wengi sana wanasema da, kupitia hiki kifo cha Costa Titch basi inabidi tuwe karibu sana na Mwenyezi Mungu kwa sababu hatufahamu siku wala saa, na sasa hivi watu wanakatika kama wapo. Naona bwana. Sasa ameposti pia picha ya pamoja, yani Costa Titch pamoja na AKA, kwa sababu wote washatangulia mbele za haki. Na Esma akaja akasema, da jamani, tupendane, hakuna anayejua kesho yake, nimeumia sana nikiwa kama fani wake namba moja. Huyu akaja akasema mbiaje, mi naona kwanza kabisa ungemwambia kaka yako aache chuki, yani Diamond Platnumz aache chuki na wasanii wenzake, awe kama mfano na mumpende mtoto Dylan, itakuwa ni jambo jema sana. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwanza kabisa Diamond Platnumz, Esma anatakiwa mshauri Diamond Platnumz aache chuki kwa wasanii wenzake, lakini pia wampende Dylan mtoto wa Hamisa. Huyu akaja akasema usihukumu nawe hautahukumiwa. Una uhakika na unachokisema, hakuna mtu msafi na sahihi hapa duniani. Wacha kusema Diamond Platnumz ni mtu mwenye chuki na wasanii wenzake. Mwingine akaja akasema safi kabisa, Esma Platnumz umesikia, mwambie bro wako maigizo ya kujifanya anawapenda wenzake kumbe ni mnafiki, aache na kujionesha yeye anajua wenzake hamna kitu, aache. Sahizi watu washamjua jamaa, chuki anataka abaki peke yake kwenye game, kasahau mziki ni wa wote huu. Mwambie apendane na wenzake toka moyoni na sio usoni, sawa? Waendeleze game hili walifikisha mbali. Kwa sababu kwamba hivyo, unajua wasanii wangapi Diamond Platnumz kawasaidia? Hiyo chuki unaoizungumzia hapa ni chuki aina gani? Au sehemu zako za siri zinakuwasha? Pumbavu mmoja wewe, mjalana mchafu uliyekimbia mkole au anasema mwingine akaja akasema kwamba kaka msamehe inatosha, matusi uliyomtukana hapo basi. Yeye akaja akasema unajua kuna mijitu kushinda Insta 24/7, basi wanajiona wao ndio watoto wa mjini, mbwa kasoro mkia. Yeye akaja akasema kwamba illiterary is real. Anasema wewe ni shabiki wa Hamisa Mobetto bila shaka. Lengo sio kwamba Mondi anachukia wasanii, lengo lako ni huyo mtoto bila shaka. Halafu una uhakika gani kama anachukia wasanii? Yaani mtu akiwa busy na maisha yake anafanikiwa akaendelea kuwa ni yeye pamoja na familia yake na watu wake bila kwamba na watu wake wa karibu bila kujihusisha na wengine, basi huyo eti ana chuki tayari. Ndo mnavyoona nyie. Kwa emoji ya kucheka. I say shule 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 inaondoa baadhi ya hard feelings. Do kwamba ukipata elimu unatoa yale mawazo mabaya. Kwa sababu kwamba unajisikiaje ukikomenti upumbavu kama huu? Diamond Platnumz lini alimzuia mtu asifanye mziki? Hao kina Harmonize, Rayvanny leo ni wasanii wakubwa, wametolewa na familia zenu. Acheni ujinga. Diamond Platnumz hata kama ana mabaya kama hayo, hamwezi kila mtu mkampa tu. Yani huyo mtoto kama kwamba yani huyo mtoto kama hampendi yeye na Mobetto ndo wanajua kwamba kama hampendi yeye na Mobetto ndo wanajua. Wewe unajua nini? Hivi mkoje? Yani au mnataka muone Diamond Platnumz haimbi? Au juzi kaposti nyimbo ya Alikiba mkaanza kusema aache kujipendekeza, Asipowaposti mnasema jamaa anakuwa mbinafsi. Juzi alivyoposti ile nyimbo Boomplay ikawa imeingia 5 bora zinazotafutwa. Hebu semeni mnataka Diamond Platnumz afanye nini ili muweze kufurahi? Hiyo mwingine akaja akasema kwamba sijawahi hata kuona mkishia kazi zake. Sema wabongo kwa kupenda watu wakishakufa huwa hatujambo. Kwamba bwana Esma hajawahi kushare kazi zake, lakini baada ya kufariki basi amesema yeye ni fani wake namba 1. Sawa kwamba sasa kama ulijua hilo basi tunakuomba uanze na mzazi mwenzako Petman wa kuache, lakini ashasema ameshaisha. Sasa hivi kila mmoja yuko safi na mwenzake. Mwingine pia akaja akasema du kabisa, pia akaja akaweka emoji ya love, mwingine akaweka emoji ya love, mwingine akasema umesema ukweli love, mwingine akaja akasema safi sana, mwambie ukweli. Pia akaja akasema malipo hayaji bila matendo, subiri, tupo hapa duniani ndugu. Anasema kwamba malipo hayaji bila matendo, subiri, tuko hapa duniani ndugu sana. Tuko hapa duniani ndugu sana tu. Anasema kwamba ndugu yangu alichomfanyia mzee Abduli hawa mbwa. Anasema kwamba pamoja na Dylan hawatakuja wasahau malipo yake walai, na pia itakuwa mara mbili au zaidi ya hiyo. Dylan kuwakataa wote na kutowajua kabisa. Naona bwana. So huyu hapa anaamini kwamba Dylan au mzee Abduli kukataliwa na hii familia basi itakuja kuwa pigo kubwa sana kwao. Kwa wanakumbushwa kwamba watende yaliyo mema before kiama. Akaja akasema kwamba we kiboko umefanya nicheke msibani. Akaja akasema umwambie ukweli kabisa, tuishini kwa upendo, kwa kupendana, kwa sababu mwisho wetu haujulikani. Kwa sababu kwamba wewe umejuaje kama hawampendi huyo Abdul? Kwamba bwana Abdul, by the way Dylan pia anaitwa Abdul. Na mzee Abdul pia walimkataa kwa manake ni kama jina pia, yani maabduli wote wamekataliwa na ile familia, kwa sababu huyu Dylan aliitwa Abdul na mzee Abdul pia walimkataa. Huyu akaja akasema sasa hao uliowataja wanahusikaje na hiyo familia? Simba ana hela, hawezi kataa mtoto, ana uwezo wa kulea huyo mzee, sio baba yake. Hawakuwa ana ukaribu kipindi anakuwa. Sasa huku ukubwani wa nini? Akaja akasema kwamba kawaulize huko inbox kwao au nenda kwao nyumbani kabisa. Ukakae nao na kama unataka more informations. I said what I said. Ya mwingine akaja akasema sasa unasema vipi jambo ambalo huna uhakika nalo? Aibu yako. Mimi na uhakika wana upendo kwa wote. Sema hawataki kuonesha kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu kwamba sio mtoto wake Dylan, kwani je, mbona mnafosi? Akaja akasema kwamba baba Dylan si ameshapatikana, ni Nenga. Akaja akasema kunywa soda au bia na kuja kukulipia. Ni kweli kabisa, charity begin at home. Inabidi waanze kwanza kupenda vya nyumbani before hajaenda kupenda huko nje. Da, mambo ni mazito kweli. Hapa akaja akasema kwamba mimi naona kwanza ungemwambia kaka yako aache chuki na wasanii wenzake, awe kama mfano na mpende mtoto Dylan, itakuwa ni jambo jema sana. Do, hapa naona watu wamemshambulia kweli Esma, wanamwambia kwamba bwana Dylan anatakiwa apendwe before hawajaenda huko nje ya nchi.